Umepona, unasikia kupona, maana imani zinaunganika. Imani yangu na ya kwako zikiunganika, ina maana kila kitakachotoka kwangu kuja kwako kitakuwa ni uzima. Watu wengi wanashindwa kupiga hatua kwa sababu maneno yao siku zote ni ya kushuka chini, sio ya kwenda juu. Bwana asifiwe. Ukimwambia tufanye hiki anasema ah, hicho kitu mbona hiki. Ukimwambia tufanye hiki hicho kitu, hakuna kitu kwake anachoweza kukikiri kiwezekane. Maneno yake ni ya kushuka. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, wewe unaikiri ushindi, mkimbie haraka, maana na ya kwako yatashindwa kuendelea. Maana yeye anakiri kushindwa, wewe unakiri kushinda. Mkikaa pamoja siku zote, kushindwa ndiko kukubwa kuliko kushinda. Utashangaa nguvu yako inanyonywa na wewe unakaa katika kushindwa, hautakaa kwenye ushindi. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, lazima upige hatua, useme ah, huyu sio mwenzangu, lazima nimtafute mwenzangu mwenye imani kama ya kwangu. Huyu anayesema mzima, huyu ndio mwenye imani yangu. Huyu anayekiri ugonjwa sio wa kwangu. Haleluya. Wewe unakaa kila unakaa na mtu kila akiamka asubuhi yeye ni kukiri ugonjwa. Ukimwambia twende kazini mgonjwa. Wewe ukiamka asubuhi mwili uko fiti, hata kama unasikia malaria kidogo unasema ah, naenda kazini hivi hivi. Yeye akipiga chafya moja tu, ah, jamani mimi siendi kazini mgonjwa. Hautaweza kufanikiwa hata siku moja. Lazima uwe mtu wa kusimama kwenye ushindi. Lazima uwe mtu wa kukiri uzima. Shetani anaenjoy sana pale unapokiri udhaifu. Haleluya. Unapoita presha yangu, unapoita sukari yangu, yeye anaenjoy. Anasema kumbe pressure ni ya kwake. Wewe hujaumbiwa pressure, wewe umeumbiwa uzima. Biblia inasema hivi, sitakufa bali nitaishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima. Yaani Mungu hakuna mahali amezungumza kushindwa, amezungumza kushinda. Amesema hutakuwa chini, utakuwa sitabaki matopeni, nitainuliwa. Bwana asifiwe. Hakuna mahali Mungu amekiri kushindwa. Hakuna mahali watumishi waliotumika katika Biblia walioandikwa mule walipoenda mahali wakasema kushindwa, walisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kama walipita kwenye moto, kina Meshaki, Shadraka na Abednego, mfalme anawalazimisha, anasema hatuwezi kukuabudu wewe, iwe na iwe, tutakufa katika mikono ya Mungu. Kama Mungu atatuacha sawa, kama atakuwa nasi sawa. Tunasema tupelekeni kwenye tanuru la moto. Hatuachi kukiri ushindi, hatuachi kumkiri Mungu. Lakini wewe kwa nini unarudi nyuma? Umetishiwa kidogo na shetani, umesema ah, naacha kuomba. Kwa nini uache kuomba? Usinyamaze kuomba. Ukiona vitisho, endelea kuomba, endelea kuomba. Ushindi wako umefika katika jina la Yesu. Haleluya. Wamekutisha kidogo tu, unanyamaza. Unanyamaza nini? Omba Bwana akuponye. Katika vitisho, tambua hapo ndiko ulikogusa msingi wa mateso yako. Ukikutana na kitingisha, yani mtu akakutingisha, umepiga maombi leo, kesho ukatingishwa, sema ah, hapa nimegundua kumbe ndo mlipojificha. Simamia hapo hapo, sema ninasema mizizi yote naing'oa, ninawakausha nyie mnaosababisha magonjwa kwangu, nasema lazima uondoke. Wewe shetani, sikia, nimeshagundua kumbe umejificha kwenye biashara. Sasa hii biashara ninasema inaenda kushinda, sio kushindwa. Simama na ushindi. Haleluya. Acha kukiri udhaifu kila siku. Fanya maneno yako yawe na nguvu. Fanya maneno yako yawe mamoja na Mungu. Ukiungana maneno yako na Mungu hauwezi ukashindwa. Watakunenea mabaya, wewe utajigeuzia mazuri. Watasema utashindwa, wewe unageuza sema mimi ni mshindi. Wanasema utaanguka, unasema mimi nainuka.